Hata nakumbuka kisa cha kijana mmoja, alikuwa ni kijana mwema, yuwafanya kazi huko kazini, akapigiwa simu kwamba mamake taabani yuko ICU, ICU, ghurfatul inaya, si ndio chaitwa ICU ha? Bas yule kijana akatoka kazini akaenda kule ICU kumuona mamake, akamuona hali si mzuri. Daktari akamwambia kuna baadhi ya dawa twazihitajia, nenda kanunue utuletee. Ule kijana akantukua ile karatasi kwenda kununua zile dawa. Kwa bahati alipofika chemist akamuona watoto wa paka walia, watoto wadogo miau miau, mamao hayuko. Yule kuna bakala pembeni, kuna kiduka pembeni, akaenda akanunua maziwa, akayakata, akatafuta kibakuli, akawatilia wale watoto wa paka wakawawanywa. Akaondoka akaingia chemist akanunua dawa. Kuja hospitali, daktari amwambia mamako hali yake mzuri sana, ajabu, hata tumeshangaa hujamletea dawa, lakini hali ime improve mashallah vizuri sana na amepata fahamu. Akaenda akamuuliza mamake, mama habari gani? Alhamdulillah. Akamwambia, mwanangu, mambo ya ajabu, mimi sitambui kamwe nimefika fika vipi, lakini nakumbuka kuna ndoto nimeota kwamba kuna paka wadogo wakinwa maziwa, na mimi nikahisi na mimi napewa katika yale ile maziwa, naambiwa kunywa haya dawa yako. Nimekunywa mara nimeona mmepata fahamu. Kijana muelezee mama, sikupi habari. Basi mimi nilipokwenda kununulia dawa niliona watoto wa paka walia sana, nikajua mama yao hako, nikanunulia maziwa nikawapa. Mama ndo akamwambia yale maziwa ulioyapa wale watoto wa paka ndio imekuwa ni sababu ya mimi kufarijika katika maradhi kama hili. Na hili ni hakikisho la neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ni wachache katika Waislamu anapopata habari mzazi wake, mume wake, mke wake, kitu cha kwanza kabla kumpigia simu daktari akamtumia mtu M-Pesa kama sadaka. Lakini je, tuamini hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotwambia katika hadithi kama hini, dau mardhakum bisadaqa, wafanyieni watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Na usingojee mtu wako kuwa mgonjwa, hata wewe ukiwa mgonjwa jitahidi, jambo la kwanza utafanya nini? Utatoa sadaka kabla hujaenda hospitali. Mwambie ngoja, usimpigie daktari nini, ngoja ingia kwenye M-Pesa, ingia, tuma 3,000 mtumie fulani. Hasa kwa ile sadaka, ukaenda kule hospitali ukipimwa hutoi chochote. Ah, mama ni infection tu kidogo, lakini ingawa hao madaktari wenye sikitiko hilo wako wapi? Zamani mimi nakumbuka sisi vijana kulikuwa na matabibu wa kienyeji. Ukenda yule tabibu hukwambia nenda kanunue kadhaa na kadhaa na kadhaa upike. Wakawa huambiwa sasa nyinyi mtafanya kazi gani? Asema nataka kila mmoja awe aweza kujitibu yeye mwenyewe. Ya nini ikiwa watu wataweza kujitibu tuwalazimishe lazima kila saa waje watupe sisi? Mimi kule kumfundisha yeye tiba napata thawabu. Lakini leo daktari hata akakupima huna chochote, atakwambia kuna infection kwa mbali, muhimu utoe senti. Hakuna masikitiko, imekuwa hakuna biashara leo kama kuuza afia. Hakuna biashara kama kuuza afia.
Wewe nenda isikitishe utakavyo, huambiwa huwezi kumwona daktari bila, na akikutibu bahati mbaya, hii lazima ifanywe operation. Amemfanyia operation kwa bahati amekufa, hawezi kusema basi samahani, hamna haja ya kunilipa, taka kulipwa na mkono wake, mkono wa kuua. Wewe umemuua kisha tukulipe? Nitaka kulipa. Kwani mimi nilikuwa najaribu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Basi maadamu Mwenyezi Mungu hakutaka, basi na wewe samehe. La, hakuna kusamehewa, nataka na changu. Subhanallah, iwapi imani? Kwa hiyo tujaribuni. Kitu cha kwanza, kukiwa na mgonjwa, sadaka. Hebu jaribu wewe na kuwa na itikadi kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutuamrisha jambo kama hili ila lina faida. Dau mardhakum, wafanyieni dawa wagonjwa wenu bisadaka, kwa sadaka. Huyu mwanamke mbwa amemnwisha, wewe una kuku pengine jirani yako au paka waishi naye nyumbani, hujaliwi na yeye, wakati wataka kula mpige ufunge na mlango. La, si sawa, mpe. Hujui pengine lile tonge utakalomlisha yeye akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi, ikawa ni sababu ya kukutatulia matatizo yako, ukaona matatizo yametatuka from nowhere, kumbe ni ile sadaka ulompa paka. Toa na unuilie, ni sadaka, sio hakwenda huko hata kutiriri.